Biashara ya chuma chakavu ni kazi ambayo hufanyika sana katika mazingira yetu. Hii ikiwa ni njia mojawapo ambayo hutumiwa na vijana kujipatia kipato, pia kufanya mazingira yawe safi kwa kukusanya taka hizi hatarishi. Wachache hupita mtaani na kununua vyuma hivi, na wengine hukaa kukusanya vyuma hivi na kuvipeleka moja kwa moja viwandani.
Fanya kazi kwa bidii na maarifa.
Yawezekana ukawa unajiuliza, ni nini matumizi halisi ya vyuma hivi? Ngoja nikueleze japo kwa ufupi. Chuma chakavu kinarejereshwa na pia kinaweza kuyeyushwa na kugeuzwa kuwa kama nondo na bidhaa nyingine mpya za chuma. Na hii ndiyo maana biashara hii inazidi kushika kasi siku hadi siku, si tu kwa nchi zinazoendelea bali hata kwa nchi zilizoendelea.
Wala hana ubaguzi.
Leo hii nakutana na mkongwe wa kazi hizi akinunua vyuma hivi chakavu na kuvikusanya kutoka kwa watu mbalimbali na kisha kuviuza viwandani.
Patikana kikazi ni hapa, shughuli zetu ni hapa hapa, lakini maskani ndio uko Gongo la Mboto, Ngoni B, Banguro tuseme, karibu na kwa mjeshi, sio napajua, ndio tuliko sisi. Tukitoka kule saa 2 au saa 3 tunakuja zetu kiofisi, saa 2 tunaondoka. Na vijana wangu ni huyu na yule kule, na mmoja ndio mzee wetu, ndio sasa hivi anaumwa kwa nyumbani, kakaangu mimi.
Si kila mahali unaweza ukafanya biashara hii ya kuuza na kununua vyuma chakavu. Yapo maeneo ambayo ni rahisi hata kuvipata vyuma hivi, hasa katika maeneo ya karibu na gereji, viwanda ama maeneo ambayo ni karibu na makazi ya watu.
Kibiashara zetu inategemea eneo. Eneo kama lile hata ukifungua unapoteza muda wako bure. Kwanza ukafungua baadaye hela yako ikapotea, hiyo hela yako ndogo pia ikapotea. Sasa kama hapa tuna muda zaidi ya miaka 5 au 6 hapa hapa nyumba hii moja. Tuko hapa hapa, kwa hivyo tunaona kidogo afadhali. Tulikuwa mtaa Kongwa huko mtaa wa 4 kutoka hapa pale tukahama. Kwa sababu ilikuwa biashara yake ilikwenda baadaye ikaluzu, tukahamia hapa. Sasa hapa kidogo tunaona afadhali, inatusaidia kidogo kuliko tukua Kongwa mpaka kuhamia hapa. Hapa tuna miaka zaidi ya 6 au 7 hapa nyumba hii moja hii. Na tunapanga, sio yetu. Sio wapangaji. Mara nyingi nategemea sehemu ya karibu na magereji. Kwa shauri kama sisi, ukiwa sehemu ya gereji lazima utapata chuma.
Licha ya kuwa biashara ya chuma chakavu imeshamiri hapa nchini na duniani kwa ujumla, na hili limetokana na mahitaji ya vyuma chakavu ambapo vimetumiwa na wahalifu kuharibu miundombinu iliyojengwa kwa vyuma kwa nia ya kupata chuma ili wauze kama chuma chakavu. Je, wanunuaji wa vyuma chakavu hutumia tahadhari gani kuepuka kununua vyuma ambavyo ni mali ya serikali?
Lakini vitu ambavyo hatuna shida navyo na hatuvitaki ni kuanzia vyuma vya reli, TANESCO nini hatuchukui, na vya posta. Vitu vyote vimeshika serikali hatuchukui. Kwa sababu tumeonywa. Ukikamatwa chuma cha reli au cha posta au railway unaitafutia majanga. Unaweza hata duka likakushinda ukalifunga. Maana kesi yake ni kubwa sana sana, ambacho uwezo wake huwezi kuilipia, hata faini huwezi. Na hazina faini, kufungwa tu. Sasa kitu cha reli huwezi kuwa na faini. Sasa usimami mimi na yeye nasimama nani na maakili wao. Sasa sisi hatuna uwezo huo. Au cha TANESCO ni hivyo hivyo. Au cha posta ni hivyo hivyo. Si kama hizo waya za posta, si hatuchukui. Na tunazijua kwa sababu utaalamu tunazijua. Tulianzia muda mrefu kutoka huko na kuambia huku Kigamboni, tukaja gerezani, tukaja hapa. Kwa vile vitu vyote vya hatari sisi tunavijua vyote. Ndio maana hata mimi nilikuwa hapa na vijana, kuna vitu vikija hivi acheni, sichukue. Hivi havifai. Inakuja kuwaponza. Au vitu kama za mkago ile naambia msichukue. Ile mali ya Zambia msichukue kabisa. Nikuja kutafuta ukafungwe mpaka kwa mtoto, maisha bado unahitaji. Achana nao za mkago kabisa.
Kuna watu wamjui, lakini za mkago mimi nikiiona uniambii chochote. Na kitu cha hatari nikikiona kijua hichi hatari, kwa sababu tushakaa sana gerezani pale kwa Kariakoo. Kwa vile vitu vyote tulikuwa tunavijua, hatukuvisomea, lakini tunavijua kiakili zetu, kwa kuelekezana, hicho acha, hicho nunua, hicho acha, hicho nunua. Kwa hiyo tunavyonunua ni vitu ambavyo vina uhakika tu na sisi wenyewe na usalama wetu wenyewe, ndio ambavyo tunanunua sisi. Kitu kina wasiwasi na sisi hatununui. Kama gari hiyo kwa mfano, mtu kakatakata ni nani machuma chuma, tunanunua. Lakini mtu hawezi kuja kama hivyo akwambia gari yangu nauza kati hata siku moja. Sasa kuna baadhi ya wenzetu washafungwa. Kuna watu walikuwa kuonyeshwa gari wakaambia wakati hakuuliza. Kuja kukata, kumbe jamani matapeli. Wanakata gari haijafika, wana polisi wanachukuliwa. Wanaambia nani kwa ruhusu fulani, wale wakakimbia, wale wakaenda jela. Kwa hiyo vitu kama hivi sisi hatuwezi kununua hata gari ikiwa ni ya zamani. Lazima tupate nini? Tupate ushahidi kamili na polisi. Twende polisi tuwathibitishe, na lazima tupate nini? Kadi ya gari na mwenye gari, sio kuambiwa kimaneno. Hata siku moja hatununui. Sio madhara yake tunajua sana. Watu wengi walipotea sana. Na ndio maana hata vijana wangu mara nyingi naelekeza, saa nyingine nakuwa napumzika sipo, naambia muangalie vitu sana. Unachukua kitu dakika 5 unapotea. Sisi ndio maana mara nyingi nikija hapa naambia vitu fulani na fulani angalieni. Sasa madude kama hayo unaona, haya ni ya nini, ya mahisia haya ambayo ashakufa yote haya. Sasa tunanunua, so ya hana kazi tena, ni sekrepa tena. Hiyo haina madhara yote hiyo. Ukinunua umenunua tu. Wala hakuna hata askari kuja kubuudhi vitu kama hivi, takataka kama hivi. Sasa mtu mwingine anaona takataka, lakini ndio hizo biashara ndogo ndogo ambazo tunafanya kwa maisha yetu yalivyo. Huwezi kufanya biashara kubwa wakati wazo wako ni mdogo.
Bei za vyuma chakavu si maalum. Hii ni kulingana na soko la vyuma hivi. Hivyo inahitaji umakini kabla ya kununua. Lazima uangalie mwenendo wa soko, hasa katika kupanda na kushuka kwa bei za vyuma viwandani.
Shauri kama hii kwa mfano, chuma saa nyingine kinakuwa hakieleweki. Leo kununua shilingi 5 kilo, kesho kutwa kununua shilingi 10, 500. Kesho kutwa kununua 400, yani hakina control maalum ya biashara yetu ilivyo. Leo waweza ukapata faida, kesho ukapata hasara. Leo kununua 600, kesho kinakuuza 700. Kwa hiyo ukihesabu makusanyo mpaka mauzo unakuta ni hasara tupu. Kwa hiyo inabidi ununue kwa kubalance kidogo. Ujue hata hapa ikishuka bei lakini faida nitapata. Na hata nikipata hasara lakini iwe ni ndogo. Inataka uelewa mkubwa, sio lazima kusoma, inahitaji kuelewa. Unaweza ukasoma pia biashara hii ikakushinda kabisa, ukawa huiwezi tena, ukakwama katikati. Sio inahitaji elimu wala nini, inahitaji kujua, na unapokwenda kwa wale wahindi kujua bwana, sasa hivi chuma kimefikia bei gani? Labda tunanunua 800. Sasa ukijua 800, unajua nikinunua 600 nitapata mia hizi 200. Kuna kula, kuna nini, kuna karo za watu, majumba, una balance kidogo. Hii kazi ndio inavyotakiwa. Kwa hitaji kusoma wala nini.
Maisha ni mapambano yasiyokuwa na mwisho, unabudi kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha yako.
Bali nafikiria mambo ya masoko tu ya dunia ni masoko itakuwa. Ndio uliweza kuta bei hii, kesho ukakuta wale wale matajiri wetu wa Hindi tunawapelekea kama kule Mwenge kule Ayani kule Stili au MM. Waweza ukaenda leo ukaambia bwana chuma kimeshuka. Kimeshuka vipi? Ambaye ndio kimeshuka leo. Juzi tulikuwa tunanunua 800, leo tunanunua 700. Sasa mimi chuma nishanunua 700 nitakiuzaje? Sasa huna budi ukiuze hivyo hivyo. Rudishe lako usubiri tena baadaye. Sasa ikiwa mtaji wako ni 400,000, 500,000, milioni 1 ndio umekufa. Sasa kuna vijana watu kama 4 tuko hapa, mnataka kula, mnataka nini, kila kitu ndio mmelala sasa. Biashara inawashinda. Na unakuta wengi wanafanya matokeo yao wanafunga maduka, wengi tu wanafeli. Hawajui. Wanachukua papara biashara yake, biashara hawaijui. Sasa sisi kinachotusaidia ni uzoefu basi. Sio tumeanzia muda mrefu sana uzoefu. Toka tulikuwa na watu tunatumwa mpaka wenyewe mpaka nini. Kwa hiyo tukitaka kununua tunaangalia soko mnaliona vipi? Soko limekuwa hivi. Nunua bei fulani leo. Pamoja mteja atakuja atagomba.
Alijua jana kakuzia wewe 600. Leo mteja yule unamwambia nipe 500, utakuwa na ugumu sana hapo. Mwingine anakwama kukimbia kwa maana mimi ndauza kule sitaki. Afika kule bei ile anaona aibu kurudi anauza sasa. Lazima. Kwa hiyo wateja wetu ni wakorofi sana. Lazima uwe mvumilivu nao. Hawawezi kuvumilia wao. Anachotaka bia anataka yeye, basi akiuza ile atake imeshuka, akuuzie bei ile aliyokuzia jana. Kitu ambacho hakiwezekani. Ndio tatizo, wateja wetu ni wakorofi sana sana tena. Natakiwa uwe makini, hata akili yako ukifanya nao biashara uwaelewe. Usikubali wakuyumbishe. Usikubali. Bora atoke na mali zake, ubaki na sumni yako ili usipate hasara. Wakati ukishindwa kazi utafanya nini? Kazi yenyewe hakuna, utakwenda wapi? Sisi tushakuwa umri kama utafanya nini? Una wajukuu na wake, utafanya nini? Ndio unafeli kimaisha. Vijijini ndio kama hivyo, hali ngumu. Ukienda kijijini utasema bora ningekuwa mjini kuliko kule, utafanya kazi gani? Lazima uvue ulime. Leo jembe mimi nitaliweza? Si bora ukae hapa na vijana kama mnasaidiana nao, jioni unapata unawapa japo ikiwa ni 10,000, 5,000 unawapa jioni. Siku kufanikiwa kutoa mzigo, unasema faida ni shilingi ngapi? Labda kuna faida kiasi kadha, bwana nyinyi chukueni nitawasaidia. Hii na nyinyi chukueni ikawasaidie. Ndio ninavyokwenda na biashara hii bwana.
Chuma chakavu hupimwa thamani kwa kuangalia vitu vichache, ikiwemo aina ya chuma kilicholetwa, na pili, kupimwa uzito wa chuma hicho, na tatu ni kuangalia malighafi ya chuma.
Watu wengi wanaamini scraper ni chuma, lakini hamna. Ina maana kuna chuma, kuna dongo, kuna cast, kuna soft, kuna brass, kuna zinc, ushaona? Kuna copper. Yaani hivyo ni vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaletwa hapo. Kwa hiyo kama haujui unaweza ukachanganya. Thamani inavyokuwa, na maana ni kitu kama kitu kama chuma kina bei yake ambayo ni ya chini. Kuna soft nayo hiyo aluminium inakuwa na bei yake. Kuna hizo beti ile pale kama unavyoliona nalo lina bei yake. Kwa hiyo yani kila kitu kiko according na bei yake. Uwezo mtu akaja akapima labda beti ukampa ya kilo ya chuma, inakuwa ni uongo. Beti kama beti ile pale kilo ni 1850 likiwa kubwa, na maana kilo moja, simaanishi likiwa moja. Na maana kama lile pale ile kwa mfano inaweza labda kilo 15, ushaona. Na maana pale unapiga 1850 mara 15. Mfano chuma kama chuma unavyokiona hicho hapo. Hicho labda kimekuja labda ni kilo 200, na maana unapiga 600 mara 200. Ndio unavyotofautisha ni ile 600, 600 na maana mara 200 ndio unapata nini. Ile nayo ndio hivyo hivyo. Dongo 450.
Vyuma sikwepa yote kama hizi za kompresa, za AC, za magari, mashoka hapo nini yale ambayo yashakufa. Hii crankshaft ambazo zishakufa ambayo wanaita ni sekrepa tena. Kwa hiyo ni kuwa hata kwenye gari hazina kazi tena. Ndio tunazopokea sisi. Na ndio kama hayo unayoona. Yote yalikuwa yako kwenye maisha yote haya, lakini yote haya lakini hayana kazi tena. Iliyobaki haya ni kununuliwa na kuwekwa kiwandani, kusagwa tena. Ili watoe tena nondo, watoe nyaya hizi kama hizi, watoe tena mpya. Maana hizi kisago zinakuwa ni mpya. Sio tena uchafu kama unaoona hapa. Wanayusha bileti, wanatoa nondo mpya, wanatoa nini hizi waya za madishani mpya, hizi tunazoona uchafu. Ndio kazi ya kompresa kama ile ishakatwa ndani, ikija kuna kusagwa inatoka chuma, wanatoa nondo. Wengine wanatoa bomba kama hizo. Wale Wahindi wetu wale tunakuwauzia. Somali Wahindi bali wanatuumiza sana. Sasa hii bei wanapanga wanataka wao. Bei wanapanga wanakuwa sio serikali. Maana vyovyote waweza kuambia bei fulani, kesho akuambia bei fulani. Mradi kupanga maslahi yao kuliko yenu nyinyi. Wanapanga wanataka wao. Hapa Dar es Salaam kuna viwanda chini ya 10 au zaidi vikubwa, lakini vyote vya Wahindi vyote. Hakuna hata mmoja Mwafrika ambaye wa nchi. Wapo matajiri lakini wa viwanda hivi hakuna. Wewe viwanda wote zunguka Mwenge wapi, uende pale wapi, hapa Tazara, Uende kwa iron steel, kote huko hakuna Mswahili, ni wazungu, ni wenyewe na ni Wahindi, sio wazungu, Wahindi watupu kote. Huko Mwenge kuna viwanda zaidi ya 4 Wahindi. Ukienda pale wapi hapa Keko ni Wahindi, wale wanaita Kamari wote ni Wahindi watupu. Keko kule wote, yani wote ni Wahindi watupu. Ndio maana wanapanga wanataka wao. Wakikaa bei zao akisema leo tuuze hivi, tununue hivi, ndio atakavyonunua vile vile wanataka wao, sio nyinyi. Na ukimlazimisha kununua yuko tayari kuambia bwana, ikiwezekani bwana wewe toa mzigo wako. Sasa nitakupeleka wapi? Mimi nishakusanya chakula, nitaupeleka wapi? Ndio hapo kichwa kinakuuma. Sasa unakubali uuze kwa hasara. Sasa huna pa kwenda, huna pa kwenda. Na wale wanaringa sana kwa sababu nafikiria kuna watu wanawatumia. Wale watu ndio wanawapa nini sauti ya jeuri, weza kuwanyanyasa watu kama sisi wadogo wadogo. Ndio maana wakajeuri sana. Anavyoamua ndio hivyo hivyo. Wakuwa ni wajeuri kwa ajili kuna watu wao naona wanategemea zaidi. Watafanya nini hawa? Lakini ingekuwa kweli inasimamiwa kweli vizuri vitu kama hivyo visingekuwa. Kwanza ingekuwa kuna bei maalum, iwe ingekuwa chini ya serikali. Bwana, kiwango hiki tumepanga kama serikali, mnaweza nunueni bila mwe. Lakini sasa hii serikali wanapanga wenyewe, wanapanga wenyewe Wahindi. Na ukisema wale Wahindi walivyo, kwa mfano wewe umepeleka mzigo, waweza kusema sitaki, siuzi, atajua utakwenda kiwanda labda kingine, mangine za kwa shasi na simu na mwindi mwenzake, bwana anakuja mtu gari chizeli fulani fulani na mzigo, lakini bei ile ile, mpe bei fulani, na kweli ukifika kule ukutana bei ile ile.
Huo mzani ndio una changamoto kubwa sana. Kwa sababu kuna mwingine yeye kama hivi ana duka, wanakuja hapa wengine wana maduka yao. Anakuambia mimi kwenye duka langu nimepima labda tufanye ni chuma au ni ile beti, kule nimepata kilo 20. Hapa ukipima unapata kilo 16. Ushaona? Sio, unaelewa? Kule kapata 20, hapa ukipima kwenye mzani wako umepata 16. Sasa pale lazima kuwe na ule ugomvi au maneno hapa na pale. Kwamba bana mimi unaniibia. Ushaona? Yaani hivyo hivyo, yani kwa vitu vyote, so chuma, so hivi, yani hiyo ndo changamoto kubwa. Sometimes dada, mtu anakuja hapa kitu kimebwa marufuku lakini anakuletea. Na pia ni ugumu ambapo kwa mtu kama mimi, kwa sababu mimi huwezi kufanisha na mzee dada. Mzee yupo long time. Kama hapa kuna vitu vingine sivielewi. Ndio maana most of the time mtu kaja na kitu sikielewi bana, mimi sikipimi. Sasa kumuelewesha yule mtu na kwamba ukipimi inakuwa shughuli. Mimi nishakuja na kitu fulani sijui bana hiki hivi hivi. Alafu kingine pia viwandani. Ushaona dada? Viwandani kama viwandani kuna vitu, yani kadri siku zinavyoendelea kuna vitu labda zamani walikuwa wanachukua kama kitu hiki, tufanye kama hizi hapa ni soft. Unakuja unashangaa, unapeleka mzigo unaambia hii sio soft tena. Kwa unakuta mtu dada kashakusanya mzigo wake kilo 300, kilo 400 kaleta hapa afu umwambie sio soft. Unaona ni ugumu ambao tunakutana nao sana. Yaani kumuelewesha mpaka kwamba hiki sio kitu fulani inakuwa ngumu. Wengine wanaona kama ni unavutia kwako. Maana hapa sisi tunapokea maagizo, kitu kikipanda au kikishuka lazima tutumie message hapa. Ushaona? Kwa maana ile message tukitumiwa na sisi tuna watu wetu ambao umewaona wateja wetu na sisi tunawatumia. Ushaona kwamba labda bei ni hivi hivi, na hiyo inajulikana kati tunapotoa mzigo kupeleka kiwandani. Kule anatuambia kwamba bana ya kitu fulani inapungua. Ushaona? Kwa hiyo yani kile announcement ikija kwamba official, bosi kama bosi anatutumia message. Ushaona? Kwa hiyo akitutumia message, si kazi yetu ni ile nini? Kuzisambaza kwa wale watu wengine. Ili mtu akija hapa kuepuka ile confusion. Ushaona? Kwa sababu labda kitu ni 12,000 kimepungua labda 11,500, mwingine kama hujamtumia message kabla na kuwa ngumu unini. Ushaona? Kwa lazima yani ile unamjulisha before, akija hapa anajua kweli hapa kitu fulani kimepungua, kitu fulani kimepanda. Yaani hiyo yote inategemea kuna kupanda kuna kushuka.
Budi kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha yako. Fanya kazi kwa bidii.
Hapa most of the time tani 7. Yaani chuma kikiwa kina mzunguko mwingi hadi tani 8. Kikiwa kina mzunguko mwingi. Maana mizigo nayo unaviona ni kama vile ni yani kama kuna msimu. Kuna msimu unakuwa inapatikana kwa wingi, kuna msimu unakuwa inashuka. Lakini yani tani 7 tani 8. Ikiwa ni akina mzunguko sana tani 6.
Kama kuna upepo, maana kuna mtu kama hivi ulivyomuona huyo. Ama labda huyu wa leo ambaye mmemuona kaleta hivi hapo. Kaja labda fanya kija mara mbili mara tatu. Kuna wengine wa kilo 20, kilo 30, maana itaja haraka. Sasa mtu kama huyu ina maana kama ikiwa hajaja mzunguko unakuwa mdogo, kwa sababu si wateja wetu wengi wa vyuma hawataki vitu vingine. Mtu anakuja na kilo 1, kilo 2, kilo 3. Sasa mwenyewe fikiria ile kuitafuta labda hiyo tani 6 au tani 7 itachukua muda gani? Lakini ndio hivyo, kuna mtu anaweza kaja na kilo 200, kilo 20, kilo 30, yani ina depend.
Usalama unapaswa kuzingatiwa hasa katika upakiaji wa vyuma hivi kwa sababu ya madhara ambayo yanaweza kutokea katika eneo, hasa kuchomwa na vyuma hivi.
Kwetu mara nyingi wanavaa gloves. Wale wabebaji kama hivi, kuna gari itakuja wanavaa gloves, na ikitokea bahati mbaya labda kaumia mtu kwa bahati mbaya, inatokea kama bahati mbaya, inabidi lazima akapige tetanus. Yaani lazima tumpeleke akapige sindano tetanus. Yaani ikiwa bahati mbaya hata akijichuna, tunatoa hela tunamwambia akajitibu. Na hata sio hapa, Kama wale wanakuja wanaopakia tu, bahati mbaya ikimkuta ile tunampeleka kwenda kuchoma tetanus. Sasa unajua ile ni hatari. Natoa hela bwana, nenda kama Kwezi hapo au kama Magomeni hapo, anakwenda kuchoma sindano ile ya kinga. Hata ikiwa kajichuna tu ikitoka damu tu, lazima aende kwenye tetanus. Hatuwezi kumwachia hivi kwa sababu tunajua madhara yake baada ya muda mfupi sio mazuri sana. Baadaye unaweza kumkosa mtu hivi hivi kwa kitu kidogo ambapo sindano yenyewe wala sio ghali sana. Ukienda popote unachoma tu, unalipa hela yake, anaondoka. Na ikiwa ni tatu, mwambia mpaka umalize, usiache, maliza dozi yako yote. Sasa vitu vina madhara sana. Kuna bwana mmoja tulikuwa kwa wapi huko wapi Mwembe Chai msikitini pale, ya moja ya Kiarabu alikuja yule bwana, nyumba kaka yake anatengeneza nyumba toka Omani. Sasa yeye kasimamia kutoa mabati ya mabati machafu. Sasa akajichana, kujichana akadharau, akamwambia Kachume, simama na lote, mimi sina kitu chochote, mtu unajua tu akuvutavuta nini wale. Kweli nyumba ikwisha, jirani walikuwa ndugu zake walikuwa kumzika. Kumbe tetanus ilikuwa tayari shamchukua kijana mdogo kabisa. Wallahi hiyo nyumba ya kaka yake ala kuisimamia. Baada ya kumkata ile bati kadhara kwa tetanus, matokeo kaondoka. Ndio maana hapa mtu akipata ajali tu tunaambia bwana twende hospitali hapo. Ikiwa sio mbali twende hapo Kwezi, iko hospitali hapo. Wanakuchoma sindano basi. Unaambia endelea na shughuli yako. Kwa hiyo ndio hicho ndio kinga yetu kubwa sana kukimbilia mahospitali ikiwa unapata matatizo kama ya kuumia. Ndio kitu cha kwanza hicho. Kweli matokeo yanatokea kwa watu wengine, lakini kwetu bado. Sasa kuna siku nyingine utasikia mtu kanunua chuma, unasikia limelipuka kumbe ni bomu. Lakini hapa kwetu bado. Nafikiri unasikia shatokea kwa watu kubatikiwa na bomu ndani, mtu kanunua kitu kumbe sio chuma, ni bomu. Baadaye ikipata joto inalipuka. Sasa kwa vyuma tunavinunua sisi tunavyovijua vitu kama hivi, tunashukuru Mungu zaidi ya miaka unaokuambia haijatokea. Tunamshukuru Mungu haijatokea hata siku moja. So hivyo vitu sisi tukiona kitu kwanza tuna mashaka kimachoni, hatununue. Kikiwa na mashaka tu machoni tunaambia hiki hatuna hakika nacho rafiki yangu, au uweze twende polisi pale wajiangalie, wao ndio wana utaalamu wa mabomu. Kwa sababu wengi kweli ishalipukia watu wengi sehemu nyingi tu, ikiwa ushasikia watu mabomu yamelipukia kwenye maduka yao. Shauri domo lipata joto tu lazima lilepuke, sio lazima mpaka lifyatulie. Kwa hiyo tunashukuru hicho kitu hakija tukuta. Kwa muda wote hatujakutana na mambo kama hayo. Namshukuru Mungu mpaka leo hivi.
Most of the people ambao wamefanikiwa ni wafanyabiashara, sio watu ambao wamesoma. Ndio dunia sasa ilivyo. Wafanyabiashara ukiangalia kina sijui nani, kina Bill Gates sijui hajasoma. Mtu kwamba yeye kabuni kwamba hivi hivi, na maana ni the more ninavyokaa hapa napata experience. At the end of the day nikiwa labda nimejinini vizuri na mimi kwamba nimejifunza hiki, nimejifunza kile, tafuta sehemu yangu na mimi naeka mtu. Na wapo vijana ambao wametoka kwa njia hiyo, vijana kibao. Malengo kwa mimi na biashara kubwa zaidi ya kama labda, kwa sababu haiwezekani dada, kama mfano sisi hapa ni familia, wote tufanye kazi hii. Ushaona? Kwa yani ile labda mwenyewe nimejimekimeki, nimeona nini nyingine ambayo labda Inaendana na kipato changu na mtaji wangu, nimeweka mtu, mimi natulia, naendeleza kazi nyingine. Kwa sababu kama zamani nilikuwa nakaa nyumbani, lakini sasa hivi Mungu kajalia, mtu umepanga chumba, nalipa kodi, ushaona kwamba labda kukitokea kuna ile tatizo, bana kunahitajika mchango hivi hivi, ndugu anaweza akakupigia simu, bana nimekwama 50,000, huwezi kumtiba, bana 20 hapa. Siwezi nikakupa yote kutokana na kipato changu au na kazi yangu, lakini hii hapa nusu zuia.
Kujitoa muhanga kwa ajili ya maisha yako.
Kwa ujumla, utunzaji wa mazingira ni muhimu, hasa katika kuhifadhi taka hizi ambazo ni hatarishi katika makazi ya watu. Cha kuzingatia ni kuwa licha ya kwamba tunaweka mazingira salama, twapaswa kuhakikisha hatuharibu miundombinu yetu ambayo imewekwa ili kutusaidia wananchi. Jina langu ni Mkwaji Masatu.
Usikate tamaa, mwisho wa dhiki faraja. Baba mama.